عظيم الصفات، سمي السمات، كبير الشان، جليل القدر، رفيع الذكر، مطاع الأمر، جلي البرهان، فخيم الاسم، عزيز العلم، وسيع الحلم، كثير الغفران، جميل الثناء، جزيل العطاء، مجيب الدعاء، أميم الإحسان، سريع الحساب، شديد العقاب، أليم العذاب، عزيز السلطان. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر، المنعوت بشرع الصدر ورفع الذكر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد اهتدى، فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي للمعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك، وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين، ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين، ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين. ألا واعلموا أن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله, taarifu ndogo kabisa, maneno mafupi. Nimeona chachu juzi tulidhukuru dua na watu wengi wakatuma majina yao, alhamdulillah niliwaombea. Lakini sasa kuna moja ya mambo mawili, kuna ihda amraini. Aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapojalia haya nitakaokuelezeni yatakuwa kama ifuatavyo. Leo hapa ni siku ya Jumatatu, ishaingia magharibi. Kesho ni siku ya Jumanne, ni mwezi wa 12 tarehe 2, kesho ni tarehe 3. Kesho Jumanne tarehe 3. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia kheri, naweza nikasafiri Mombasa katika ijtimai kubwa ambayo nimealikwa Msambweni. Nimealikwa zaidi ya mara moja, mwaka juzi, mwaka jana nikatoa udhuru, mwaka huu mpaka na kosa la kujibu. Kwa hiyo kama nitakwenda basi insha Allah nitafika Msambweni, lakini haimaanishi kwamba Mombasa sifiki. Lakini kama sitoondoka, insha Allah nitafanya dua kubwa siku ya Alhamis, na ubainifu wa dua hii itakuwa ni dua yenye vigezo, na insha Allah itakuwa usiku, na insha Allah itakuwa mubashara, itakuwa live. Itakavyokuwa live, itakuwa live kila tukio, katika adhkari, katika sala, katika kulia kwa pamoja kumlilia Allah, japo sisi itakuwa usiku, lakini pia itakuwa live hata vichinjo vile pengine vitakapofanyika insha Allah. Sasa fuatilisheni kesho tarehe 3 ambayo ni Jumanne. Kwa hiyo Jumatano ndo tunakusudia, kama hatujafanya safari itakuwa dua. Kwa hiyo hiyo Jumanne ya tarehe 3 kesho insha Allah tutajulishana kama hakuna safari, ili watu wengi mapema wajiandae na dua hii ya live insha Allah. Ni dua muhimu mno kwa sababu faida zake hata na mimi nazipata. Kizuri kula na ndugu yako. Sasa hivi kilichobakia ni kumwomba Allah kwa ukweli kabisa bila kutia ushirikina ndani yake. Na innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhilin waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu wasiotaka kumwomba hatowapa na watapata mitihani. Lakini addu'a huwa al-ibada, maombi ndo ibada zenyewe. Ukisikia ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Hakuumbwa binadamu wala majini, lengo ni kufanya ibada. Miongoni mwa ibada, alibadatu anwa'un, zina aina nyingi ibada. Miongoni mwa ibada ni dua. Anwa'u alibada kathira au kathiratun, aina za ibada nyingi. Minhumul mahabba, hata watu wakapendana vizuri ni sehemu ya ibada. Ndugu wakapendana, mke na mume wakapendana, jamaa, marafiki, hii ni ibada. Almahabba wanadhuru, nadhiri pia ni ibadati tamamu. Lakini wadhabuhu, hata vichinjo, kuchinja ni ibada. Walisti'ana, na kumtaka msaada Mwenyezi Mungu kama hivi tunavyotaka kufanya ni ibada. Walistighatha, na kutaka ulinzi na hifadhi kwa Allah ni ibada. Alhasili, ibada ni nyingi. Ibada yetu hii tutafanya alisti'ana, ndio ile iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tutamtaka msaada Allah. Na tunafanya hivyo kwa kigezo gani? Mtume kishatuambia sallallahu alaihi wasallam, wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada mtake msaada Allah. Tutamtaka msaada Allah juu ya mambo yetu mengi, lakini pia sawal, tutaomba. Tunaomba kwa kigezo gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuambia, wa idha sa'alta au fa idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kuomba muombe Allah. Kwa nini tumwombe Allah moja kwa moja? Kwa sababu ashatueleza hata umma mzima umekusudia kukutenda kheri, Mungu hajapanga hayakufiki. Sasa bora twende kwa Allah ambaye ndo anawezesha viumbe moja kwa moja kwake. Lakini jengine tutafanya istighatha katika dua yetu, walodhulumiwa, walofanyiwa unyama, miongoni kuna baadhi ya maadui waombewe dua. Kumsamehe adui wako ni kheri, ni kheri, lakini kuna maadui hawafai kusamehewa kama majini waliotudhulumu. Itabidi qanata Rasulullah shahra, Mtume alifanya kunuti mwezi mzima. Kunuti na maana yaini. Kunuti inawezekana ukamwataki na kumshambulia mbaya wako alokudhulumu, ukimsomea kunuti katika kaifia zake haponi. Lakini pia kunuti na maana ya kinga. Kwa hiyo dua tutakayoifanya pia inshallah kushambulia wale maadui wabaya ambao kama si wa kuongoka basi Allah mwenyewe ndo anajua, ila kuombea hidayah ni bora zaidi. Lakini pia tutafanya kinga dhidi ya sisi. Tumechoka kunyanyaswa na wachawi, tumechoka kuibiwa, tumechoka kudhulumiwa, na sisi hatuwezi kufunga mairizi. Istighatha, ulinzi unaotoka kwa Allah. Kwa hiyo usiku huo tutaweka ulinzi wa mali zetu, wa mashamba yetu, wa watoto wetu, wa familia zetu na sisi wenyewe. Muislamu si mtu wa kuchezewa. Kwa hiyo niombeni Mungu, yote ni yetu. Kama nitakuwa nimekwenda kwenye ijtimai Mombasa, basi inshallah fabiha wa neema, itakuwa kheri imekusudiwa Mombasa. Lakini kama sivyo nitabaki, basi watu wa Mombasa wawe na subira. Msambweni tutafanya dua kwa ajili ya ulimwengu mzima, na dua hii asa kheri itakuwa live inshallah. Shukran. Sasa itakavyokuwa kaifia yake tutajuzishana kwa siku ya kesho Jumanne. Wajazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.